Ya serikali, mafuta ya serikali, una wasaidizi, nyumba nzuri, wote humu bungeni, wote wote nyie. Hampendi uzalendo nyie? Mnataka uzalendo huo kwa watumishi wa umma tu. Watoto wa watu wamemaliza shule mwaka 2015, serikali yenu hii inayokusanya mapato kuliko serikali zote zilizopita haijaajiri 2015, hamjaajiri 2016, hamjaajiri 2017, hamjaajiri 2018, na mnakusanya kuliko wote. Sasa tuje kwenye takwimu zenu. Serikali tukufu mnaokusanya kuliko wote, mwaka 2016 17,
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mawaziri wana nafasi ya kutujibu.
Taarifa.
Mheshimiwa
Taarifa.
Wata wind up.
Heche.
Mwenyekiti, mawaziri wata wind up. Tafadhali,
Mheshimiwa
Taarifa.
wanamaliza muda.
Heche, maneno mengine unayozungumza yanatakiwa uthibitisho. Sasa unazungumza tu serikali miaka 4 haijaajiri, hayo maneno ya sahihi?
Taarifa.
Mheshimiwa Heche, endelea.
Taarifa mwenyekiti.
Nakushukuru mwenyekiti. Mwenyekiti, mwaka 2016 2017, mwenyekiti, serikali hii inayokusanya kuliko zote ilitenga bajeti ya maendeleo trilioni 11.8. Trilioni 11.8 kwa mujibu wa kitabu hiki hapa cha kamati. Pesa za maendeleo zilizokwenda ni trilioni ibuliwa kutoka kwa wananchi, 45% haikutekelezwa. Serikali tukufu inayokusanya kuliko zote ya kina Mpango. Maana yake ni nini? Au mwananchi wa kijijini kwetu kule Sirari anajua flyover ya Dar es Salaam inamsaidiaje? Leo mmekuja hapo unatuambia kwenye kitabu chako Mpango kwamba kilimo kimekuwa 7.2. Serikali inayokusanya kuliko zote. Mmeingia mmekuta gunia la mahindi shilingi 100,000. Sasa hivi gunia la mahindi haliwezi kununua hata mfuko mmoja wa mbolea. Ili ununue mfuko mmoja wa mbolea unahitaji kuuza mahindi gunia tatu. Serikali inayopigania wanyonge, wanyonge mnaojiita ni nyie mnaoendesha ma VX, lakini wanyonge wa nchi hii hakuna mnyonge hata mmoja mnayempigania. Na mimi nilitegemea Mpango muingie hapa, msijisifu serikali ya wanyonge. Tuambieni mlikuta wanyonge milioni ngapi, na kwa miaka 3 mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Mnataka kuindoctrinate watu mambo ya ajabu. Mnataka kuaminisha watu eti umaskini ni sifa, wakati nyewe wenyewe mnaogelea kwenye maisha mazuri. Mnakuja hapa mwaka uliofuata mmetenga bajeti ya maendeleo trilioni 12, na bila aibu kila mwaka mnaongeza digit na namba hazidanganyi. Mwaka huu mmetenga trilioni 12, mkatoa ile ile trilioni 6, asilimia 57. Sasa mimi najiuliza, hizo pesa Mpango mnazotuambia mmekusanya kuliko wote, mnalalia au ziko wapi? Kwa sababu kwa wananchi hazipo, kwenye ajira hamna, kwenye barabara hatuoni, kwenye halmashauri leo mnaondoa capital development grant, local government capital development grant mmeiondoa kwa sababu kila siku inawaletea kwere, hamjapeleka hata shilingi 100. Tarime mwaka 2016 mkupeleka, 17 mkupeleka, 18 mkupeleka. Pesa zote tunazofanyia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.